Clouds FM Jahazi limekuja mkoani Iringa katika kipindi hiki cha mapenzi shata shata. Lakini kati ya vitu ambavyo tunafanya pia ni kuangalia activities mbalimbali za wakazi wa Iringa kiuchumi, pia vile vile na kijamii. Leo tumepata topiki moja kubwa nzuri sana kwa sababu kama ukifuatilia kuna uhaba mkubwa sana wa bidhaa ya nyanya. Zao la nyanya limepotea katika soko, alafu tunaambiwa kwamba kuna mkulima ambaye yeye zao hilo analo mkononi wakati wengine wote limepotea. Na zao la nyanya limepotea kwenye sehemu za miji, kwenye sehemu za miji zao limepotea, lakini huyu mtu analo. Huyu bwana anaitwa Galos. Hongera, shamba ni zuri, linavutia na limestawi kweli kweli.
Ndio.
Limeanzia wapi hili shamba?
Limeanzia hapo naenda hivi naenda hivi mpaka huko mbele huko.
Ndio. Inaonekana kipande kidogo cha shamba, lakini mazao unayoyatoa ya nyanya mbona ni mengi sana. Ni kwa sababu gani?
Ni kulima kwa tija. Kwanza hapa pana eka 10. Kama unavyoona miundombinu, wakulima wengi wameshindwa kumudu kilimo kama hiki. Angalia jinsi ilivyolimwa hii. Kuna matuta.
Hebu tuelezee kilimo hiki ni cha aina gani?
Hichi kilimo hiki ni tuseme kwamba ni cha kisasa zaidi.
Sawa.
Kwa sababu ukiangalia jinsi tulivyotengeneza, hapa katikati pana drip, hiyo imefungwa juu, hata ikinyesha mvua maji yanapita kama unavyoona mifereji ya maji yanapita tu.
Ndio. Unaposema katikati kuna drip, ina maana katikati ya hili tuta kuna mpira.
Kuna mpira katikati ambao hii nyanya imepandwa wakati mvua haijaanza kunyesha.
Sawa.
Imepandwa mwezi wa 11.
Na ule mpira ndio una maji ambayo yanamwagilia.
Kama unavyoona ile kuna ile pale filter, kuna filter inachuja maji hii hapa.
Sasa ni kilimo cha kisasa kweli kweli. Unamwagilia wewe mwenyewe bila kutegemea mvua.
Namwagilia bila kutegemea mvua.
Na chanzo chako cha maji unatoa wapi mpaka yapite hapa kwenye filter?
Natoa kule kuna kama mita 500 kutoka kwenye chanzo, kwenye maji yanayopita kwenye mto mpaka nafika hapa kuna mita 500 kutoka pale.
Ndio.
Akishafika hapa yanachujwa kwenye hii filter. Yakishachujwa kwenye hiyo filter yanaanza kusambaa huku. Humu mna drip, huwezi kuona vizuri kama kuna drip hizi kuna drip.
Okay. Ndio haya mabomba.
Hizi kuna drip imefikiwa hii. Hii ni drip imetandikwa.
Sawa. Kwenye kila tuta
Kila tuta
haya maji ndio yanafika humo humo, yanatoka yanamwagia.
yanatoka na mwagilia. Kwa hiyo ukiangalia kwa huku kuna
I see. Eneo lote hili kila tuta limetandikwa mpira. Nani amekutengenezea hii teknolojia?
kiukweli si wenyewe, ila kuna watu wa Balton walikuja kutuelekeza.
Ndio.
Baada ya kutuelekeza tukaanza kujifunza si wenyewe, tunatengeneza si wenyewe.
Wanasema maeneo ya mijini nyanya imepotea sana, lakini wewe unayo. Unadhani kwa nini yale maeneo nyanya imepotea sana?
Ni kweli nchi zima nyanya imekuwa ya shida kwa sababu kwanza mvua ilikuwa ni nyingi, alafu watu hawakulima kisasa zaidi, walilima tu holela tu.
Ndio. Ndio.
Kama ukiangalia nyanya imefungwa imesimama, angalia kama hapa nikisimama mimi hapa tuko sawa na hii nyanya, tuko sawa na hii nyanya.
Ndio.
Ina maana kama ingekuwa haijalimwa kisasa, ina maana hii ingelala chini hapa, ingekuwa inaoza.
Lala chini.
Lakini hii imefungwa na kamba, umefungwa vizuri na kamba, kija haisumbui, haisumbui.
Kwa hiyo hata mvua ikija haisumbui.
Kwa hiyo mara nyingi wakulima wengi sana wanalima kawaida, nyanya inatambaa chini, kwa hiyo unakuta inaoza.
Sawa. Sababu ya mvua ikija inafunika ile nyanya. Okay. Na kwa mfano sasa wewe una mteja maalum au mtu yote anakuja shambani kwako ananunua?
Hapana, mimi sina mteja maalum. Sina mteja maalum. Kuna watu wanatoka Kenya, wanatoka Mombasa, wanatoka Unguja huko, wanakuja hapa.
Ndio. Ndio.
Hapa tenga moja inauzwa shilingi 80,000.
Ase.
Box moja.
80,000 kidogo mambo sio mabaya sana. Maanake umezoea.
Kwa hiyo tuseme kiujumla tu, wakulima walio wengi,
Ndio.
yani tunashindwa kulima kilimo cha kisasa. Tunashindwa kulima kilimo chenye tija, kwa sababu heri ukalima padogo ukatunza vizuri kuliko kulima sehemu kubwa alafu baadaye upate hasara.
Ndio. Upate mazao. Na ukiacha kilimo cha nyanya, kuna jambo jingine lolote unalofanya kwenye masuala aidha ya kilimo au aina nyingine yote ya biashara?
Hapana, zaidi ya hii, zaidi ninachotegemea sana mimi ni kilimo.
Sawa kabisa.
Yani ninachotegemea sana mimi ni kilimo, kwa sababu hiki kilimo ukilima ukizikuta bei kama hizi kwa kweli unakuwa pazuri.
Ndio.
Na ndio maana unakuta walio wengi kilimo hiki ni kama madini hivi.
Sawa kabisa.
Walio wengi wakilima nyanya wakipata, unakuta wanaenda kwa Morogoro analima mpaka eka 200.
Ndio bwana.
Mwisho wa siku unakuta kapata hasara, katumia milioni 200, 100, kapata hasara. Lakini angalia muda gani ulime nyanya, utoe muda gani.
Ndio.
Kwa mfano kama hapa mimi nime time kwamba nitoe muda gani.
Mm. Ndio.
Nimelima mwezi wa 11, nitoe mwezi wa kwanza na wa pili, kwa sababu najua nchi zima miezi hiyo huwa nyanya inakuwa ya taabu.
Sawa kabisa. Itakuwa mm.
Hasa nimefuata sana watabiri wa hali ya hewa. Nimecheza sana na watabiri wa hali ya hewa wanavyoongea kuhusu habari ya kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua nyingi sana, basi nikajua hapa ni kulima sehemu ya juu juu ambayo inaweza nikavuta maji hivyo.
Sio kulima. Ndio. Safi sana. Nimeona kuna baadhi ya kama malori mawili matatu yamepaki pale. Ni kwamba hawa ni wateja wamekuja au hizo ni mali zako kwa ajili ya shamba?
Hapana, kuna lori moja pale ambayo ile ni tipa kwa ajili ya kuleta vijana huku wanaokuja kuchuma nyanya, wanaokuja kuchuma nyanya na kupiga dawa hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini malori mengine hayo ni wale wanaokuja kununua nyanya.
Sawa kabisa. Kama unavyoona shamba lenyewe ni kubwa, ni zuri. Umesema ziko kiasi gani za heka hapa?
Eka 10.
Ziko eka 10, lakini mzigo anaotoa ni mkubwa wa kutosha kwa sababu ya mtindo ambao ameutumia kulima. Nafikiri cha kumsifu zaidi ni kwamba yeye amefikiria kuweka muundombinu wa maji ambayo chanzo chake ni kwenye mto na mto ule haukauki. Kwa hiyo wakati wote nyanya yake inapata maji. Hii maana yake ni kwamba atalima saa anayoitaka yeye, atavuna saa ambayo kuna soko. Na huu ndio utaratibu au ndio utaalamu ambao ameutumia mpaka sisi leo tunakosa nyanya mjini, lakini yeye anayo kutuletea kwa bei ambayo yeye anaitaka. Bado tupo Iringa, tunaangalia namna gani ambavyo watu wanapata uchumi wao hapa, lakini pia leo tutazungumza zaidi pia kwenye masuala ya mapenzi shata shata tukiwa Iringa bana.
Ya
Service hapa ni
hapa ni maji yakitoka kule kwenye mashine kule bondeni yanakuja pale kwenye filter pale. Halafu ukishafika hapa nimeweka partition hii na hii koki hii ya shamba hili hapa. Halafu koki ya huku shamba hili huku. Kwa hiyo iko hii station hii na ile pale mbele na kule mwishoni.
Ndio.
Yeah.
Kila koki na shamba lake, kila bomba na laini yake.
Kwa hiyo hapa anahudumia mtu mmoja tu kwa sababu ni kazi rahisi sana.
Ndio.
Kwa sababu ukishafungua basi wewe hiyo kijana anakuwa anatembea tembea anaangalia tu nini, lakini ni kazi rahisi sana kumwagilia, sio kutumia ndoo. Kutumia ndoo ni kilimo ambacho cha kizamani sana.
Hivi kuna namna yote ambayo kwa kutumia hii teknolojia wewe hata kama uko safarini unaweza kujua kwamba leo kijana amepita kumwagilia au kutokumwagilia?
Naweza nikajua.
Ehe.
Kwa sababu hiyo drip sione hiyo ndogo hivyo.
Ndio.
Hata kukiwa kukame kabisa tuta lote linaloana kwa baada ya masaa mawili tu.
Ndio.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukipita kuangalia tu unajua hapa pamefanyiwa kazi au hapajafanyiwa kazi.
Yeah.
Okay. Safi sana bana. Iringa hali ya hewa nzuri, haijawahi kutokea hicho chanzo chako cha maji kikapungua maji katika msimu wote wa mwaka?
Kwa hili shamba nimeshauriwa na naibu waziri alikuja hapa.
Ndio.
Akanambia vema ukachimba maji chini.
Ehe.
Na mimi nimeona ushauri wake ni mzuri kwa sababu yale maji mwisho wa siku yatakuja kukauka.
Sawa kabisa.
Kama kwa booster nachanganya na mikojo ya ng'ombe.
Ndio.
Mikojo ya ng'ombe nachanganya kwa ajili ya nyanya iende vizuri. Kwa sababu mkojo wa ng'ombe ni kama ni booster wanavyosema wataalamu.
Ndio.
Lakini kuna mtu mmoja Mhindi mmoja hivi aliwahi kuniambia kwamba bwana, hapa hizi ng'ombe unazozifuga, huu mkojo wa ng'ombe ni booster, ni mbolea.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa una kinga zinapokuwa zinakula zile chakula zile ng'ombe, mkojo unapopita katengeneze vizuri shimo, unachota alafu nachanganya, ni dawa.
Mbolea. Hifadhi.
Na mimi nimeona kwa sababu wakulima wenzangu wote nyanya zimeteketea. Lakini mimi kutokana na kuchanganya hizi dawa na huo mkojo wa ng'ombe nachanganya, basi imekuwa safi sana.
I see.
Kwa hiyo
Baada ya kuwa ameshachanganya, pengine tukamwangalia anavyofanya kazi yake. Kwa hiyo
anachuja hapa. Hebu naniweka.
Process ya kuchuja ya kawaida kabisa, wala sio ya kiwanda.
Yeah.
Dhumuni la kuchuja ni kwamba upate maji matupu ili unga unga ubakie.
Maji kusudi isizibe pampu.
Mm.
Manake ule nani yaende tu maji tu kusudi isizibe pampu anapopiga.
Sawa.
Weka. Beba, beba. Kilimo hiki kina changamoto sana.
Ndio.
Kutunza tunda hili mpaka likakaa hivyo kuna changamoto kubwa sana.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo tuseme kwamba wakulima walio wengi mara nyingine unakuta wanailaumu mpaka serikali kwamba labda serikali hawatuoneshei soko liko wapi.
Mm. Mm.
Unakuta amelima, haangalii majira, alime muda gani.
Ndio.
Anakuja analima eka 200, hajui hata kwa kupeleka hiyo nyanya ikiiva wapi atapeleka.
Sawa kabisa.
Anajilimia tu, mwisho wa siku anaanza kulaumu serikali hii ya awamu ya tano, mbona tu hawatuoneshei soko la wapi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe unatakiwa mtu wote, wakulima wote wanalima nyanya. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nimepata hela.
Sawa kabisa.
Nauza nyanya tenga moja shilingi 80,000 hapa.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakulima ambao wako nyuma huko wanaangalia. Mwisho wa siku utakuta wameanza kulima nyanya hizo. Yaani mpaka zinakula ng'ombe.
Eh,
Unakuta wanalima tu holela, kumbe inatakiwa mtu unapokuwa unalima aidha nyanya, mwingine alime kitunguu, mwingine alime pilipili hoho, mwingine alime sijui mboga mboga, lakini wote tunalima nyanya.
sawa. Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku soko lina jamu. Leo hii nyanya inatafutwa Nairobi. Nairobi kuna mafuriko yalitokea nako huko.
Mm.
Kuna inaenda Mombasa, inaenda Unguja, Dar es Salaam hapa inaenda.
Ndio.
Kwa hiyo walaji ni wengi na nyanya inatafutwa sana. Haiwezi, hatujai kuuza hata mwaka mmoja tukauza 80,000 shambani.
I say.
Ya, ni mara kwanza naona maajabu kwa sababu unakuta naogopa hata vijana na wanapokuja kusalimia unafia labda wanakuja kuniteka au vipi? Kwa sababu ndio.
Mzigo umeingia.
Kwa sababu unakuta unalima peke yako tu, unapata hela peke yako tu.
Eh, eh,
Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi kwamba hawa vijana wasio kaniteka, wanafikiri mimi naweka ndani hela.
eh.
Mimi naweka, mtu anapokuja hapa, hao wafanya biashara hawa wanaangalia wewe unapeleka wapi hela.
Ah, ah. Mm. Mm.
Kama endapo unapokea mkononi basi wanaweza taka fanya lolote.
Mm. Kabisa.
Sasa sisi hatusemi hivyo, sio wote wanafanya hivyo.
Mnafanya utaratibu gani mfanyabiashara anavyokulipa, utaratibu gani unafanya?
Mfanyabiashara anapokuja kulipa hapa halipii shambani.
Ndio.
Sio wote wafanyabiashara ni waaminifu.
Mwaminifu.
Kwa hiyo mtu anapokuja hapa anaenda kwanza benki, analipa benki, kwenye simu inaonesha tu kwamba huyu bwana kalipia mzigo wake, haya achumiwe nyanya.
Mm. Mm. Sawa.